Asante sana Baba Askofu kwa kunipa fursa hii ya kuuliza swali kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, wafuatiliaji wa mtandao wa Facebook ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa, lakini vile vile watazamaji wa Shalom TV Tanzania, Shalom TV Online na Wapo TV, mambo yakiwa mazuri kabisa kuhakikisha kile kitu ambacho Kristo amekiandaa unakipata kwa uzuri. Awali ya yote, Baba Askofu, nikupe hongera kwa uzinduzi wa kampeni na operation ya Hakuna Lisilowezekana kwa Mungu.
Asante sana.
Swali siku ya leo linahoji, Askofu, tayari umekwisha kuzindua operation ya Hakuna Lisilowezekana na leo ni Jumapili ya kwanza kabisa ya utekelezaji wa operation yenyewe. Sasa tufahamu Baba Askofu, mambo gani maalum yaliyoshindikana au yasiyowezekana katika kanisa na jamii ambayo operation Hakuna Lisilowezekana itasababisha yawezekane kwa ushahidi halisi wa wahanga washuhudie mabadiliko chanya?
Asante sana kwa swali. Mambo gani yaliyoshindikana au yasiyowezekana ambayo operation Hakuna Lisilowezekana inakwenda kusababisha yawezekane na ushahidi ulio halisi? Yako matatu.
Ndio.
Unaposema dunia una maana ya watu. Unaposema ulimwengu una maana ya mjumuiko wa watu katika makundi yaliyogawanyika katika mataifa na makabila na lugha tofauti. Yote ni watu. Kuna mambo makubwa matatu yaliyoshindikana na yanaendelea kushindikana hata sasa. Yote yanahusu mkengeuko wa kimaadili unaoendelea kukithiri dunia nzima. Kundi la kwanza ni la ndoa na familia. Ulimwengu unapambana na mkengeuko wa kimaadili katika ndoa na familia kwa viwango vya juu vya kutisha. Sitaki kukupa takwimu za talaka, za kuachana, za kuachika, za kutelekezwa. Yote hiyo ni jambo ambalo kiulimwengu limeshindikana. Pamoja na kuwepo dini, taasisi za kisaikolojia, za kisosiolojia, limeshindikana. Operation Hakuna Lisilowezekana inakwenda kujikita kwenye eneo hilo, kwamba inawezekana. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, katika Zaburi ya 127 mstari wa kwanza anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ndoa nyingi na familia zimemwacha Mungu, na kwa kumwacha Mungu ndio maana zimeingia katika mkengeuko wa kimaadili ambao umezishinda na unaendelea kusambaratisha. Lakini operation Hakuna Lisilowezekana, Luka 1:37, kama Bikira Maria alitunga mimba akazaa mtoto bila mume, hata migogoro sugu ya ndoa na familia iliyoshindikana, Roho Mtakatifu yule yule aliyemtungisha Yesu ndani ya tumbo la Mariamu anakwenda kuzifanya ndoa hizo ziwe ndoa mpya kama vile hazijawahi kuwepo kwenye migogoro, kama zikimkubali Yesu Kristo anaenda kuhubiriwa katika hii operation ya Hakuna Lisilowezekana. Hiyo ya kwanza. Kundi la pili ni changamoto za vijana kutafuta na kupata wachumba sahihi. Hata humu wapo na wengine kwenye mtandao wanasikiliza. Mtampataje mwenzi sahihi? Badala ya kujiuliza hivi mimi ni sahihi, Wa kupatikana kwa huyo mwenzi anayemtafuta mwenzi sahihi. Hilo ni somo jingine. Lakini nikukumbushe kwamba kuna changamoto kwa vijana kujiozesha wenyewe kwa sababu ya tamaa. Ukisoma katika Mithali 19 mstari wa 14 anasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Vijana kwa kutokumtanguliza Mungu wamejichagulia kwa sababu za macho, na wakiingia katika ndoa wanapiga kelele kama vile ulishinikizwa kuingia. Sasa vijana ambao wana hengi hengi hawajui nini kifanyike, wampateje huyo mwenzi. Operation Hakuna Lisilowezekana inakwenda kushughulika na changamoto hiyo iliyoshindikana katika jamii. Na kundi la tatu ni malezi duni ya watoto kwa kutokuwa na maadili katika familia au kuanzia na mtu binafsi. Mithali 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa changamoto la watoto wa mitaani au wanaoishi katika mazingira magumu ni tatizo lililoshindikana kwa kanisa na kwa taifa. Mtaa hauzai. Tangu lini mtaa ukazaa? Umewahi kupita mtaani ukakuta mtaa huu kuna mtoto anatokea kwenye mtaa kazaa. Ni kwamba kaja duniani kwa njia isiyo, kama angelikuwa anapewa uchaguzi asingekuja kwa njia hiyo. Lakini yupo tayari mtaani, yupo kwenye mazingira magumu. Na naposema mtaani, kuna familia ambazo ni mtaani na zenyewe. Hakuna order of the family, hakuna mfumo rasmi. Ndoa ni mfumo, sio kukaa ndani ya chumba watu wawili kitanda kimoja kwamba ndio ndoa, ni mfumo. Sasa watoto hawa wako nje ya mfumo kwa sababu familia walizozaliwa ziko nje ya mfumo na wanapata taabu. Hakuna lisilowezekana. Inaelekea kwa watoto katika jamii, kumpeleka Yesu Kristo aliyesema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Na leo nitabariki watoto wadogo hapa kama kiashiria kwamba hakuna lisilowezekana, tunakwenda kwa watoto mtaani. Sasa baada ya kusema hayo, niweke wazi kwamba swala la operation Hakuna Lisilowezekana, kufanya mambo yasiyowezekana, tunalenga kwenye jamii, kwenye maeneo ambayo tukiagusa, unaosema ushahidi ulio dhahiri utaonekana kwa maelfu wanaomjia Kristo na kumpokea na kufanya toba. Toba ni kurudi mahali sahihi, kutoka ulikopotea urudi mahali sahihi. Ndoa zilizopotea zirudi mahali sahihi. Vijana waliopotea warudi mahali sahihi. Watoto waliopotezwa waletwe mahali sahihi. Ndio operation Hakuna Lisilowezekana mwaka huu. Asante sana.
Lakini ukisalia hapo hapo Baba Askofu, ukisalia hapo hapo, kuna wengine wanapitia changamoto hizo mbalimbali. Wataaminije kwamba kampeni hii inakwenda kutatua changamoto walizonazo?
Si wataona kwa macho. Sisi sio wachawi wanaologa usiku. Sisi tunakwenda hadharani, ni nuru ya ulimwengu. Tunakwenda kung'aa na ulimwengu unakwenda kuiona hiyo nuru kupitia operation Hakuna Lisilowezekana.